Hii ni Geita TV, channel of breaking news. Mgogoro wa ardhi kati ya familia mzee Peter Kasambula na familia mzee Bupamba inayodaiwa kujimilikisha ardhi hiyo na kuiuza huenda ukafikia mwisho kufuatia kupata kibali cha kufungua kesi nje ya muda kutoka kwa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi. Hapo awali ifahamike kuwa Bernardino Kasambula katika kufuatilia ufumbuzi wa eneo lao ilimlazimu kupanda juu ya kanisa lililojengwa katika eneo ambalo linadaiwa kuwa ni eneo la kwao kwa muda wa siku 3. Bernardino Kasambula, mmoja wa familia hiyo, ametoa shukrani za dhati kwa viongozi wa serikali na vyombo vya habari nchini kufuatia kupewa ushirikiano na kufikia hatua ambayo sasa ameiita kuwa ni safari ya matumaini na kusema kuwa
Mchakato ulivyoenda nadhani kwamba tulikuwa tunasubiri kibali ambacho tulikuwa tunakifuatilia kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, kama baraza lilivyoelekeza kwamba ili swala letu lifikie mwisho kinahitajika kibali kutoka Waziri wa Katiba na Sheria. Lakini namshukuru Mungu, waziri ameweza kuliona hilo na kibali kimepatikana tangu tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2018. Habari za hapa na pale, wengine walidai kwamba ni mchawi amenasa juu ya paa, wengine walidai tahira, lakini baada ya kuwa vyombo vya habari vimeufahamisha umma, walilitambua na wakajua kwamba mimi ni mtu mzima, nina akili timamu na nina shughuli zangu zinazoeleweka kwa jamii, japo sijakaa vizuri na kusimama kujitangaza katika jamii, lakini baadhi ya jamii wananitambua vizuri sana, nina akili timamu.
Daudi Peter Kasambula, kaka wa familia hiyo, amezungumzia tukio zima na sababu ya kuporwa ardhi yao na kusema kuwa
kisa cha kupoteza maeneo haya tulinyang'anywa na utawala wa sungusungu, ndio chanzo cha maeneo haya. Na kwa maana hiyo ya kufanya mpaka sasa tusambaratike hapa ni baada ya kutuhumiwa na sungusungu kama sisi tulikuwa ni asili ya ukoo wa majambazi, wakati haikuwa hivyo. Mwenye eneo hili ni marehemu babu ambaye kalipata toka ukoloni na alikuwa ni mfanyakazi bwana fedha wa wilaya, alikuwa ni revenue katika wilaya ya Geita. Kwa kafariki mwaka 68 na waliolisi ni baba zetu mwaka 68 na baba alifariki mwaka 85. Kwa hiyo sisi tukawa hatupo kutoka magerezani, kwa hiyo mlisi akawa hakuna aliyesimamia swala hili. Baada ya kutoka magerezani ndio tumeanza kufuatilia swala hili mwaka 2016.
Kuwa Joakim Peter Kasambula ametoa shukrani zake za dhati kwa ndugu na jamaa, ikiwa ni pamoja na viongozi wa serikali kufanikisha swala la upatikanaji wa amani katika kuendelea kusimamia kwa amani mgogoro huo wa ardhi. Ifahamike kuwa kupoteza kwa ardhi hiyo ilitokana na sababu ya kukamatwa na kufungwa jela wakati wa sungusungu kutokana na kutuhumiwa na matukio ya ujambazi na kufungwa jela kwa muda mrefu usiopungua miaka 32.
Mpaka kipindi ufikia hapa, pindi naomba kama serikali tutendee haki, madam taratibu zote za kisheria au zilizokuwa zinahitajika mahakamani tayari zimeshafuatiliwa. Tukifungua mirathi kwamba tulikuwa wapi na muda, kuhusu muda kibali, kwamba vitu vyote hivyo tayari tumeshafanya nini, tumeshavikamilisha. Mirathi tumefungua, imekubalika, tulikuwa wapi imedhibitika kwamba kweli sisi hatukuwepo hapa tena kisheria, kwa sababu mtu kuwa matatizoni, yani kwa matatizoni, maana sisi tulikuwa ni mali ya serikali, na kimsingi tu kwamba kama mheshimiwa angeweza tu kujiongeza akawa na uwezo, tulikuwa na haki, angetupa tu haki yetu tu, ilikuwa haina tatizo, angetoa tu haki akamwacha yeye. Sasa kama ana tatizo akate nani, akate rufaa. Kwa hiyo hilo limekamilika, tulikuwa limekamilika, na kwamba sasa tumepata kibali. Sasa tunaiomba tu serikali tutendee haki, kwa sababu kila kitu kipo, itendee haki, haki itendeke. Hapa tulipo sasa tunaandaa madai kuyapeleka mahakamani kwa ajili ya kukamilisha swala hili.
Simoni Andrea Duda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwembeni Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita, alikiri kuwepo kwa mgogoro huo na kuthibitisha kuwa tayari wamekwisha fika ofisini kwake kwa taarifa hiyo ya kupata kibali toka kwa waziri wa Katiba na Sheria na kusema kuwa
mgogoro wa ardhi na nyumba linalohusu familia ya Daudi Peter Kasambula na familia ya Bupamba Lina muda mrefu kidogo, kama miaka huu utakuwa mwaka wa tatu. Mgogoro ulianza kwa kuletwa malalamiko hapa kwenye ofisi yetu mwaka 2016 nafikiri. Tulishughulikia kwa kiwango chetu, kwa kiwango cha ushauri, haikuzaa matunda. Tukawaandikia, wakaenda baraza la kata ambako maamuzi yalitoka kwamba pande zote mbili wangeweza kugawana maeneo hayo kwa uwiano ambao baraza liliamua kama nusu kwa nusu. Pande zote hazikuridhika, pande zote zikakata rufaa baraza la wilaya. Kwa upande wa familia ya Peter Kasambula ambao ndio walikuwa wenye maeneo hayo, baraza la wilaya halikuwatambua kwa vipengele vilivyotolewa na wakili wa upande wa familia ya Bupamba kwamba familia ya Kasambula hawakuwa na haki, kwani hawakuwa na hati ya mirathi. Pia walifungua malalamiko au mashtaka nje ya muda wa miaka 12 kisheria. Kwa hivyo walihitaji kuwa na ruksa ya waziri wa wizara husika. Tarehe 15 mwezi huu walifika hapa ofisini wakiwa na waraka huo wa kuruhusiwa. Kwa hiyo hadi dakika hii sina mashaka kwamba baraza halitakuwa na sababu ya kukataa kesi ile. Kwa hiyo kwa kuwa ni swala la kisheria, ofisi yangu inatumaini hoja ile itapokelewa na maamuzi sahihi yatafuata.
Nikiripoti kutoka Mwembeni Nyankumbu, wilayani na mkoa wa Geita, mimi ni Kasimiri Mbasa, Geita TV.